Yaani unamwombea yule unayemsalimia amani ya Mungu iwe juu yako na rehema zake na baraka zake. Hiyo ndo maana ya asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alafu na yule mwingine anajibu hivyo hivyo, wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wewe pia Mungu akupe amani na rehema na baraka. Ushaona? Hiyo ndo salamu yetu. Sasa kitu ambao kwamba nataka kwa ufupi tu niwaeleze kuhusu Uislamu ni ile picha ya uhakika Uislamu ni nini. Sawa, eh? Kwa sababu bila shaka wewe ushawahi kuona Muislamu, sio? Ushawahi kusikia Uislamu, ushaona kwenye habari kuhusu Uislamu, si ndio? Kabla ya mimi sijakueleza kwa ufupi tu Uislamu ni nini, si ndio? Labda nikuulize ndugu yangu, wewe ukisikia Uislamu ama ukiambiwa Muislamu, kulingana na experience yako, muda wako umeishi, sawa, kitu umeona, kitu umesikia, wale umeishi nao, waweza kusema Muislamu ni nani ama Uislamu ni nini?
Uislamu kwanza ni dini na kulingana venye mi naijua inakuanga na umoja sana.
Aha. Ndio. Ndio.
Inakuanga na umoja sana, yani katika Uislamu hakuna mtu mkubwa kuliko mwenzake.
Ndio. Ndio.
Wote wanatoshana, iwe uko na pesa mingi, huna pesa, iwe we ni mzee, iwe ni kijana, yani wako na usawa na wako na ile umoja.
Ndio. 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 Sawa. Usiogope, sema kitu yoyote ambayo unajua, eh? Labda kuna Muislamu ulimpata akakudanganya, sema mimi najua Muislamu anadanganya. Ulipata Muislamu akakaa naye vizuri, sema najua Muislamu anakaa na mimi vizuri. Yani kuwa free.
Mimi siwezi, kile naweza kuongea ni kama vile ndugu yangu amesema, Muislamu anakuwa na umoja, lakini ukiangalia yani katika hizo dini zote tunajua na vile tunaabudu, nyinyi mnakuwa na dini yenu, Muislamu anakuwa na umoja kabisa.
Yeah. Yeah. Ndio. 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 Sawa. Asante. Ndugu yetu huko. Yaani ukiulizwa Uislamu ni nini ama Muislamu ni nani, utasema sijui kitu, uko blank, white kwa akili. Hujawahi ona Muislamu, umeona vipi Muislamu ama unajua vipi Muislamu? Kitu yoyote unajua yani. Huwezi kuwa uko blank, sio?
Waislamu wanakuanga si kama Wakristo. Unajua Wakristo saa ingine wanakuanga na kiburi. Yaani nyinyi mnakuanga kitu kimoja.
Sawa, asante.
Chenye mi najua kuhusu Muslims, they are consistent na kitu yenye wanafanya kwa maombi, wanakuanga wamejituma.
Ndio. Wana consistent, ndio, katika maombi, ndio.
Lakini niko na swali pia, in case umeenda mahali hakuna maji, wewe unatawadhi aje?
Aha. Aha. Swali zuri sana, nitakuja katika maelezo hiyo.
Tuseme
Usikuwa muoga bana, sote ni marafiki tu hapa.
tuseme manifestation of faith basi.
Ha?
Manifestation of faith.
Manifestation of faith. Hapa tunaruka, sio? Tunaenda mwisho.
Kulingana na mimi, being a Muslim inaonyeshana kuna usawa, ndio maana mkipata na mosque pray, unapata kila mmoja amevaa kanzu, hakuna mmoja like hakuna division, hakuna vitengo vya ni kama kuna group ya watu fulani matajiri, wengine hawana.
Aha. Ndio. Anakaa mbele, ndio.
Sasa hiyo kuingia kama mumvaa kanzu inaacha title yako pale nje, mkiingia hapa nyote mnaoneshana mko kitu moja.
Pamoja. Ndio.
Alafu cha pili kuna ile consistency yenye sisi Wakristo hatunaga. Unapata imefika ni time fulani, ndugu zangu, naona mtu ameenda kupray, ameenda mosque, na kama hajapata nafasi ya kuingia mahali kama mosque, pale kwa nyumba yake naona na pray.
Ndio.
Ni mambo yenye sisi Wakristo pande yetu hatuyafanyi sana ama hatuyazingatii.
Ndio.
Yeah, but hiyo consistency, hiyo usawa pamoja na umoja, mkiona sikukuu zenu za Ramadhani mnatujumulisha hata sisi Wakristo.
Ndio. Ndio.
Nasikia kuna kuwaga na sikukuu ya kuchinja. Hizo ni vitu zenye zinaonyesha nishakula nyama sana mimi.
Chakula nyama sana.
So hiyo usawa, hiyo umoja ni kitu moja yenye pande yetu hatuzingatii sana.
Ndio.
Yeah.
Asante sana.
Nimefurahi kusikia maoni hao, mpaka tuwazungushe kwanza, kisha ndo watakuja briefing. Oh, washazunguka? Oh, shatembea. Nyinyi hamjatembea bado? Ustadh Muhammad Hussein yuko wapi? Ustadh Muhammad Hussein, kuna ambao hawajatembea hapa? Kuna ambao hawajatembea?
Nilikuwa nauliza ni kwa nini
Hawa wawili. Oh, mashallah. Huyu ndo hajatembea, sio? Aha.
huwa mkienda Maka mnazunguka hiyo kitu na nasikia saa ingine huwa mnarusha nini, kuna mawe.
Kwa nini mnaenda Maka? Mawe, ndio. Sawa, swali nzuri sana. Nitaeleza yote hiyo. Kidogo niwape briefing ufupi kuhusu Uislamu. Yaani mfano mtu akikuuliza ama wewe mwenyewe ukijiuliza, sawa, Uislamu ni nini?
Ingelikata ikata ikata.